Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunapeana news ambazo zimekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuzidi kwenda viral kila siku. Na leo bwana, big news imeweza ku rise up kutokea kipande cha South pale SA kwa Madiba na kuja mpaka hapa 255, ambako of course kumekuwa kuna moja kati ya celebrity mkubwa naye ambaye ana engagement kubwa na huyu celebrity kutokea South Africa, na huyu si mwingine bali ni Zari the Boss Lady akiwa ametupa ujumbe mzito zaidi ambao of course umebeba kitu kizito na siri nzito zaidi kwa upande wa Diamond Platnumz ambaye huyu naweza nikasema ni mzazi mwenza, lakini pia ni mtu wake wa karibu kwa asilimia kubwa sana, na hii ni kutokana na kwamba kuna blood connection ambayo ipo baina yao, kwa sababu alifanikiwa kuweza kupata watoto wawili ambao wanaitwa Tiffah na Nillan. So hii imekuwa ni gumzo sana, na of course maneno ya mtaani bwana ya kwamba kuna sometimes bwana unaweza ukamisi pia ex wako wa zamani kutokana na yale mazingira ambayo unapitia kwa wakati huo, na hii imetokana na kwamba scenario ya sasa hivi ambayo anaipitia Zari imeweza kumfanya pia kujikuta kwamba anakumbuka mapenzi mazito ambayo alikuwa anapata kwa Diamond Platnumz kipindi ambacho walikuwa wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu right now bwana yupo kwenye mgogoro mkubwa sana na mpenzi wake ambaye ni husband wake anamuita hivyo, ambaye si mwingine bali ni Shakibu, kijana ambaye of course ni mdogo sana na Zari the Boss Lady. Dhahiri shahiri kwamba amemzidi umri kwa kiasi kikubwa sana akiwa na miaka takriban kama 45 na Shakibu akiwa na miaka kama vile 27 hivi. So kuna distance kubwa sana ambayo ipo katikati yao. So imekuwa kitu cha kawaida sana kuweza kuwaona wakiwa pamoja na vitu kama hivyo wakizidi kuvibe siku hadi siku, lakini kume ugomvi huu ambao umeweza kutokea, na huu ni kutokana na uwepo wa Diamond Platnumz katikati yao, baada ya hii kitu kilichoweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz ameweza kufanya surprise kipande cha South Africa na vitu kama hizo. So hii issue haikuweza kumpendeza sana Shakibu, so hii ikalaizi ugomvi mzito kati ya Zari the Boss Lady na Shakibu. Mwisho wa siku bwana, Zari the Boss Lady yuko alone kwa asilimia kubwa sana, na kitu ambacho hajaweza kuzoea na kujikuta kwamba ameanza kukumbuka mahaba mazito ambayo alikuwa anapata kwa Diamond Platnumz kipindi cha way back, lakini akiconnect na mahaba ambayo ameweza kuyapata baada ya Diamond Platnumz kuweza kufanya surprise kutoka hapa 255 kuweza kufika kipande cha South Africa kwa ajili ya kusherehekea happy birthday ya mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah au Tiffah Dangote. So issue ambayo imekuwa ni gumzo ni baada ya ujumbe mzito ambao Zari the Boss Lady bwana ameweza kupeleka kwa Diamond Platnumz, kama vile ukiwa una dedicate dhahiri shahiri kama anataka kupasha makabichi hivi au anataka kurudiana na Diamond Platnumz, kwa sababu ameshaanza kuona kwamba vile huyu ambaye yuko naye, nikimzungumzia Shakibu, amekuwa akizingua sana, kwa sababu ameonekana ha play part kama mwanaume tofauti na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz mafanikio ambayo yuko nayo yanazidi kumvutia sana Zari the Boss Lady kwa kuweza kuona kwamba unaona kama ngoma ya Komasava ambayo ameweza kutoa, ameweza kufanya featuring na mtu kama Jason Derulo, mmoja kati ya superstar wakubwa sana duniani, lakini pia ana ngoma ambayo inakuja well soon na msanii kama vile Saidi Lamjaridi ambaye ni moja kati ya maartist wakubwa sana nchini Morocco, lakini pia mafanikio yake makubwa sana ambayo Diamond Platnumz yuko nayo yamezidi kumchanganya kama anamiliki Rolls Royce, lakini pia utajiri wake wa Diamond Platnumz unafika dola za Kimarekani takriban milioni 13, kitu ambacho of course kimeweza kuwapita marappers wengi pia ambao wanafanya vizuri duniani huko Marekani kama vile Lil Baby ambao utajiri wake ni takriban kama dola za Kimarekani milioni 8. So hii inakuonyesha dhahiri shahiri kwamba mafanikio ya Diamond Platnumz yanazidi kumvutia Zari the Boss Lady kuweza kujikuta anatuma ujumbe kama huu kwa kuamini kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa ni mwanaume sahihi sana kutokana na kwamba anamtake care, ana take care watoto wake ambao ameweza kuwapata na yeye mwenyewe Zari the Boss Lady, nikimaanisha Tiffah na Nillan. Lakini pia ukiachana na hapo, amekuwa ni mwanaume ambaye ni wa kitofauti zaidi kwa sababu amekuwa akifanya vitu ambavyo ni vya tofauti naweza nikasema kwenye industry, kwenye mziki anazidi kwenda viral na usuperstar wake unazidi kuwa mkubwa sana. Lakini advantage nyingine ambayo anaipata Zari the Boss Lady kutoka kwa Diamond Platnumz, ukaribu wake na Diamond Platnumz unazidi kumpa usmart kwa kujikuta kwamba anaendelea kupata fan base ambayo ni new kwa asilimia kubwa sana, kitu ambacho of course kinakuwa kinampa madili kutoka kwenye kampuni tofauti tofauti kuendelea kuamini kwamba ni moja kati ya watu ambao ataweza kusaidia kuweza kuongeza movement ya bidhaa kuendelea kuonekana na watu tofauti tofauti. That's why tumeweza kuona kwamba ana brands tofauti tofauti kama Samsung, lakini pia ameingia kwenye Alban Estate na vitu vingine tofauti tofauti ambavyo of course huko pia amekuwa akiokota pesa nyingi sana. So hii imezidi kumchanganya sana Zari the Boss Lady na kuzidi kumfanya pia azidi kuona kwamba hakuna haja ya kuweza kurudiana na ex wake huyu ambaye anaitwa Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kinazidi ku raise doubt kubwa sana na kumfanya pia hata mpenzi wa Diamond Platnumz right now ambaye si mwingine bali ni Zuchu kuanza kukaa chonjo kuweza kuona kwamba hii issue huenda ikawaja kuwa serious na mwisho siku ikaweza kumkosti kweli kweli.
kama ambavyo iliweza kutokea way back baada ya kuweza kuonekana hawa watu wawili wako pamoja. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambazo zimeenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hawa ni majianti ambao wamekuwa wakiangaliwa kwa idadi kubwa ya watu, lakini comments nyingi ni kama vile wengi wamekuwa wakimponda sana Zari the Boss Lady kwamba amekuwa akitafuta trending kwa asilimia kubwa sana na kutaka kuendelea kutrend, na akiona opportunity ndogo basi anaendelea kuimagnify ionekane kwamba ni kubwa zaidi, ili mwisho wa siku bwana aendelee kuwa active, na akiendelea kuwa active atazidi kupata endorsement kutoka kwenye makampuni tofauti tofauti na kuwa ambassador kama ambavyo tumekuwa tukiona kwenye baby diapers yupo, lakini pia kwenye vitu vingine tofauti tofauti ambavyo amekuwa akivipresent kama ni ambassador. So kwa Diamond Platnumz amekuwa akiashiria kwamba dhahiri shairi anamkubali sana baby daddy wake, lakini pia anahitaji kuweza kurudiana na baby daddy wake, kitu ambacho of course kimeweza kustaajabisha idadi kubwa ya watu na kuweza kuona kama vile Zari the Boss Lady bwana hajaweza kumove on, yani kuchukua yale maamuzi ya kuweza kumove on kwamba okay, mimi basi nahitaji kuweza kufocus na mambo yangu na vitu kama hizo. Imeonyesha weakness ya kwamba bado hajaweza kumove on kwa Diamond Platnumz, yani kwamba ataendelea kuzunguka kwa watu wengine wengi, lakini kwa Diamond Platnumz bwana yuko na kipande chake pale, nikiamini bwana Diamond Platnumz ni mwanaume sahihi sana kwake, na akihitaji muda wote kuweza kuonana naye ataweza kuonana naye, na mwisho wa siku ata link up na kufanya vitu vyovyote ambavyo anakuwa anavitaka kwa namna moja nyingine, kitu ambacho of course kina raise pressure kubwa sana kwa mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.